Kunyenyekea kwako Mungu wa mbingu na nchi, ili fanya vita vya kiroho kupambana na ile roho. Halafu baada ya muda unaponyenyekea namna hii, ghafla ama ndoto ibadilike ama maono yale yanabadilika. Sema amina kama unanielewa. Sasa ikibadilika, unachukua hatua, unakula, unakunywa, unaondoka. Haleluya. Umenielewa mpaka hapo? Jambo la tatu, wakati mwingine Mungu atasema na wewe unaona moyo ukuuma. Sema moyo ukuuma. Wangapi wamepatagwa na hii hali? Unakuta moyo unauma, ama saa nyingine naweza kusema roho inauma, ama roho inachoma. Oh, unaweweseka eti jamani, unahangaika pasipo kutulia. Roho huwa inauma. Wewe hujui roho inaumaga? Wacha ile ambayo umekorofishwa na watu. Unapata vita vya kiroho, roho inauma, inachoma, unaona kabisa ikiendelea unakufa. Wangapi wamepatagwa na hiki? Unaona watu wako wengi. Hiyo ni lugha ya Mungu kukufundisha ya kwamba kuna mauti inayekunyemelea, iko karibu sana, inatengenezwa mauti na imefanikiwa kukunasa, iko karibu sana kukunyakua. Kama ni maono, ni maono taarifa. Kama ni ndoto, ni ndoto taarifa. Usipochukua hatua, nataka nikwambie, ndio maana watu wengi wanakufa kwa ghafla. Mtu anasema tumeachana naye sasa hivi amepanda gari hapa, tumesikia imepata ajali, hebu tumfuate. Mfuata ni marehemu. Alipewa taarifa, yeye anangoja tu asikie sauti, mimi ni Bwana, ndio nasema nawe, mauti iko mbele yako. Mungu ana lugha zake, na kupenda ukitembea kwa uaminifu na haki, anakufundisha lugha yake, na hii ni moja ya lugha yake. Lugha ipi? Anakuonyesha kwa mazingira, moyo wako unachoma, unauma, na wakati ulikuwa salama. Uko tayari? Kitabu cha Yeremia sura ya 4. Kitabu cha Yeremia sura ya 4. Mambo haya ni faida kwa kanisa, na shetani huwa hataki mambo haya yafundishwe. Anakataa, anataka tu watu wabarikiwe. Chukua maji ya upako, chukua mafuta ya upako, miminwa basi. Hataki watu wasimame katika roho, wamtambue Mungu wao, ili adui anapokuja Mungu wao amewapa taarifa, alafu wanatembea na kuambia hivi, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Na kuambia una vita sasa, na kuambia unaona mambo kama hayaendi sasa, wewe jiunganisha kwenye ulimwengu wa roho, alafu baada ya muda Mungu anakupa taarifa kama hizi, hata kama ilikuwa sio wa kutoka kwenye uchumi, na kuambia unampiga shetani kwenye ulimwengu wa roho, na baada ya muda unatoka kwenye uchumi wako, unatoka kwenye njia zako. Hata kama ushikaji fedha, my friend, nataka nikwambie njia si tu kufanya kazi kwa bidii. Unaweza ukafanya kazi kwa bidii na ukawa msukule. Watu wengi wanafanya kazi ni misukule, wanapokea pesa kwa njia hii alafu inatokea kwa njia hii. Ndio maana Biblia inasema mmeweka kwenye mifuko iliyotoboka. Maana yake katika ulimwengu wa roho umetengenezewa kitu, umekuwa msukule. Unapata pesa zikiingia hapa, sio kweli zinadondoka. Ghafla umetengenezewa magonjwa kwa watoto, ghafla umetengenezewa magonjwa, makosa, matatizo, madeni. Unajua unaanzishiwa mradi na shetani, anakupa mradi ambao hakika sio Mungu. Shetani anakushawishi akili yako, ama anamtumia agenti, anakushawishi unaanza biashara fulani ambayo sio mpango wa Mungu. Na kuambia umetengenezewa huo mlango wa kula hela yako. Ukianzisha hiyo biashara, ghafla mtaji unakatika, alafu anakuja agent mwingine anakuambia nenda kakope, kuna mahali unakopeshwa. Humuombi Mungu wako akuongoze, unaondoka na akili yako ya kirafiki, kumbe ni maagent wa shetani wanakuzunguka, wanawinda na kukukamata. Maana kukamatwa kwa roho ya mtu au nafsi ya mtu inagharimu sana. Kwa hiyo mpaka wacheze mchezo wa hali ya juu sana, na wewe bila kujua umewaamini wanadamu badala ya kumwamini Yesu zaidi. Umekimbia, umeenda kuchukua mkopo, umekimbia mkopo, kumbe mikopo mingine ni ya kuua Kristo. Wewe hujajua nini? Asikiaye na afahamu. Kuna mikopo imeandaliwa katika ulimwengu huu ya kuua Kristo duniani, hasa kuua watu wa kiroho, kuua waombaji. Wanafikiri kila pesa ni halali kwa matumizi ya Tanzania ni sawa. Lakini pesa hizi ambazo ni halali zinatengenezewa namna fulani, ukipewa wewe ndio maangamizi yako.
Unaanzisha mradi ndio kifo chako. Wewe unaona watu wameanzisha biashara leo wanaibika. Na hapa ni mjini bwana. Kumbe waliunganishwa na maagent bila kujua. Unaenda na kukopeshwa pesa, na wewe ni mtu wa rohoni, na wewe ni mtu unayemjua Mungu. Kula gharama hawataki, wanataka shortcut. Mungu hawezi kukutawala namna hii. Mungu atapataje utukufu? Unaenda kuchukua mapesa watu mamilioni, tena unapewa unacheka, alafu na saini na nyumba yako. Unaleta na wadhamini wengine wanakudhamini kwa sababu wanakuamini, lakini hawajajua umepigwa shoti kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya muda deni halilipiki, biashara haziendi, unakuwa mkali kuliko pilipili za India. Hiyo haisaidii. Unalaumu mpaka na unamkumbusha na mafungu ya 10 unayotoa. Haisaidii. Mungu akiamua kukusaidia anaweza akamwambia hivi, angalia mwanangu, ni wapi ulikoanguka ukatubu. Umenielewa lugha nimesema? Mungu akitaka kusaidia saa hiyo unamtafuta. Maana watu wengi wanangojea wapigwe ndio wamtafute Mungu. Sio kanuni. Biblia inasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Watu wanaingia majaribuni ndio wanaomba. Unakumbuka hata mtu mmoja alifanya ujinga anaitwa Joshua. Joshua anashawishiwa kibinadamu, anaambia mji wa Ai ni mdogo, wewe unaweza kupeleka watu wachache tu na wengine wakapumzika, wakala wakanywa kule Bwana, wakastarehe na maharusi naye zikaendelea. Akapeleka watu kwenye mji wa Ai alikodharau, akapigwa. Alipopigwa ndio anaanguka miguuni pa Mungu. Mungu anaambia unafanya nini? Hii sio kanuni yangu, wewe ni mjinga. Anaanza kutubu. Iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni nini? Sasa ukishapigwa uchumi unapigwa. Unajua uchumi ukipigwa heshima inapigwa. Unanielewa? Uchumi ukipigwa heshima inapigwa. Ndoa ikipigwa heshima inapigwa. Familia inapigwa. Na nikwambie, ukimwamsha mtu yeyote ambaye mwenye heshima hapa, ambaye anafahamika na heshima yake, angalia na watoto wake wataheshimiwa. Unanielewa? Watoto, wewe ukipigwa hata watoto wako hakuna heshima. Asikiaye na nielewe. Mungu ametengeneza vitu ya namna hii kwa namna ajabu sana. Kuna watu ambao ama ni mtu mzima ama ni mdogo, lakini kwa namna ambavyo Mungu amewasaidia, wana mji wao, wana usomi wao, wana kazi yao, wana kampuni yao, wana biashara yao, na maadili wanaonekana kijamii ni watu wenye heshima. Kila mtu anaenda kwenye nyumba hiyo lazima awaheshimu. Akiona hata watoto wake, unaona unawachekea kama huna akili nzuri. Kama kitabu cha zamani nilikuwa nasomaga zamani ikiwa darasa la 4 inaitwa Bulicheka. Wewe unajua Bulicheka mpaka uwe na umri wangu. Haleluya. Unaona eh? Kwa hiyo unaona mpaka hata watoto wako wanaheshimiwa. Kwa nini? Wewe mwenyewe una heshima. Wewe ukiharibiwa heshima, angalia hata watoto wako kama wataheshimiwa. Unanielewa? Adui akikupiga, ndio maana adui akipiga madhabahu, hata pastor haheshimiwi na mchungaji na mtu yeyote haheshimiwi. Hata washirika wamheshimu. Wataweza kumkatia majina wanaotaka, wanaweza kumuita dingi. Yaani yule mdudu anayekusanya mbolea ya vinyesi vya wanyama anaitwa kwa dingi. Kwa hiyo naona anapewa jina dingi, lakini babako wa kiroho anasema huyo dingi. Sasa hivi tu saa ya kula imekaribia, utamuona tu sasa hivi. Wamemjua dingi wao. Tatizo sio kutajua dingi, tatizo ameshapigwa. Sasa sikiliza. Umepelekwa namna hii na shetani bila kujua mbinu anazozitumia. Ghafla mara ya mwisho unaona moyo wako unawaka moto. Wamekuandaa, wamekukamataga, ulijifanyaga wa kiroho, ulijifanyaga na Mungu akakupaka lugha zake, hukutaka kuzifuatilia. Kinachotaka unalia, unalia, sasa hiyo umefika mwisho, hakuna mtu anayekutaka. Wewe unaona hata ukienda nyumbani kwenu hakuna mtu anayekutaka bwana. Afadhali uwe na marafiki kuliko watu wa nyumbani kwenu. Hao ndio wabaya kuliko sumu ya jana. Sasa Mungu akitaka kusaidia, sasa hiyo umelia, makamasi amefika hapa. Umefunga na kuomba dharura, huna namna. Ndipo unasikia neno linakuja kwenye Ufunuo. Nasema angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu.
Mungu anasema angalia ni wapi ulipo angukia. Ina maana kitambo kirefu kuna mahali ulitumbukia, Mungu akakuacha uende na akili yako. Sasa kwa sababu umegota, sasa mauti iko mbele yako, Mungu anaambia angalia ni wapi ulipoanguka, ukatubu. Unaanza kumwambia Mungu, natubu kila dhambi niliyofanya mimi. Mimi ni kopo tu la chai ya jana. Mimi tu ni nyanya iliyoachwa eti baba. Mimi sio kitu tu. Mungu anambia mimi sijaumba mtu wa namna hiyo. Ni ujinga wako. Wewe ni kopo eh? Ndio maana uliangukia huko. Mtu anatubu anasema mimi ni kopo tu. Hivi wewe ni kopo? Hivi wewe ni kopo? Biblia inasema tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wangu. Mungu anajivuna. Alafu anasema mimi ni kopo. Hata kwenye Biblia haiko hayo maandiko. Yametoka wapi? Shetani tu amekupa. Sasa tuendelee, sema amina. Yeremia 4 sura ya Yeremia sura ya 4 na ule mstari wa 19. Umefika nisome? Biblia inasema hivi, 4:19. Inasema mtima wangu, mtima wangu, naumwa katika moyo wangu wa ndani. Anaumwa kwenye nini? Nimekuambia namba 3, unasikia moyo wako kufanyaje? Kuuma, unachoma. Huyu naye Bwana alipatwa na jambo hilo. Moyo wangu wa ndani, moyo wangu unafadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza. Hizi zote ni lugha za kuonyesha moyo umemchoma, unamuuma, si ndio? Kwa sababu gani? Kwa sababu nimesikia nafsi yangu sauti ya tarumbeta, mshindo wa nini? Hebu rudia, mshindo wa nini? Sio baraka, mshindo wa vita. Mtu roho inauma, sema roho yangu inauma. Mshindo wa vita. Mshindo wa nini? Twende pole pole, twende pole pole, twende pole pole, twende pole pole Mathayo. Twende pole pole Mathayo 26. Umsikie Yesu naye alisemaje? Mathayo 26. Msikie Yesu naye alisikia huo mshindo wa vita. 26 mstari wa 37. Twende haraka. Sema amina kama umefika. 26 mstari wa 37. Nasemaje ndugu zangu? 37. Nasema tukianzia 36 anasema hivi, kisha Yesu akaenda pamoja na nao pamoja mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Angalia 37. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, akaamua aseme kabisa kitu kinachomsumbua. Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Umeona eh? Hata Yesu alijua. Yesu roho inamuuma, inahuzunika kiasi cha kufa, ambao Yeremia anasema ni mshindo wa vita. Wakati unapoona mshindo wa vita, Yesu anatufundisha nini? Kaa uombe. Kaeni hapa mkeshe muombe pamoja na mimi. Wewe unasikia vita, unakatiza mtaani, unakunywa machipsi, unakula machipsi, unakunywa madafu. Yesu roho ilipomuuma nataka kufa, alienda kula, alienda kunywa, alifanyaje? Anawaambia kaeni hapa mnisaidie kufanyaje? Kuomba. Kama Yesu hajakamatwa katika ulimwengu wa roho, tayari alikamatwa. Kabla hajakamatwa, Mungu anasema kwa ishara ndani ya roho yako. Mwanangu, katika ulimwengu wa roho umekamatwa. Na wewe unajua Methali sura ya 6 mstari wa 2 anasemaje? Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kutegwa ni mtego, kukamatwa ni kunaswa. Wakikukamata kwenye ulimwengu wa roho juu ya roho ya mauti, utaona ishara ya roho yako. Sasa hiyo Hata ukilala huoni maono, huoni ndoto. Mungu anaamua kusema nawe kwa mazingira ya kibinadamu ndani ya roho yako. Roho yako inauma. Na wewe unajua roho ikianza kuuma hata ukipewa chakula uli. Sasa maana yake Mungu anakuambia hivi, mwanangu, hapa sio saa ya kubugia, unabugiaga sana. Kaa mbele yangu. Wangapi wananielewa? Ukiacha hicho kitu, haijalishi wewe ni mlokole, haijalishi unatumiwa na Mungu, utakufa kama watu wengine. Na ndipo watu wanakuja kushangaa, nasema imekuwaje? Mungu tuambie imekuwaje? Mpaka tuambie imekuwaje? Mungu anaambia niliweka ishara. Hakujua lugha yangu. Anataka kufanikiwa lakini hajui mimi ninavyotembea naye. Anataka awe mshindi lakini hataki kutambua lugha yangu. Na ndicho kitu ambacho shetani anakifanya kwa makanisa mengi kwenye mwili wa Kristo. Hataki watumishi wafundishe vitu kama hivi. Na huo ni mpango wa shetani. Kuanzia leo nikikwambia na wewe ukakubali ukasema mauti haitakuwa juu yangu wala ndani yangu wala kwenye biashara yangu wala kwa watoto wangu wala kwenye masomo yangu wala kwenye kitu ninachokalia wala kwenye kampuni yangu wala kwenye kilimo changu, unaelewa maana yake. Maana yake kabla haijatokea Mungu anakupa ishara. Anapokupa ishara wameisha wenyewe, wewe unasonga mbele. Umeelewa mwana wa Mungu? Ningetamani niendelee lakini naona muda wangu nakaribia karibia. Wangapi wameelewa? Saa hiyo jitoe dhabihu. Sikiliza, Mungu anasemaga na kila mtu. Wewe hujawahi kuona bwana mtu anayekufa? Kama umeshuhudiaga mtu anayekufa, watu wachache sana. Mimi nimemshuhudia babangu mzazi anapokufa, nilikuwa naye kitandani hospitali. Ndio mara ya kwanza naona mtu anakufa. Mimi sikujuaga. Mtu kumbe anataabika. Heri wewe uliye na Yesu. Mimi nafikiri uliye na Yesu utaabiki namna hiyo. Kumbe roho ya mtu inapotoka ni mashindano. Ndio maana mwisho anakuja kukuta amekodoa macho namna hii. Kama hujakaa vizuri, ukienda kuangalia maiti iliyokodoa macho namna hii, unavaliwa na pepo la mauti. Unanielewa kitu nasema? Ndio maana watu wanajua akisha kufa wanasema wanafunika macho. Kuta wanamfanya hivi. Pengine wanaweka maji ya vuguvugu wanafanya hivi, ngozi yake rudi hivi. Kwa sababu roho inapotoka mzee ni shughuli. Kitu kinashindana mpaka kinatoa ishara kwenye nini? Kwenye mazingira ya asili. Unaona macho. Hakuna, ukikuta mtu amekufa amefunika macho, jina la Bwana libarikiwe. Huyo ameondoka kwenda mbinguni. Kabisa, huo ni kwa msaada wa Bwana. Lakini hao ambao hamjui Mungu, mauti inapokuja kuichukua roho ya mtu ni shughuli. Sasa na kama unajua kumbe inahangaika namna hiyo, je, si ni vita? Mtu huyo anatwaliwa. Unapoona jambo kama hili, roho yako inauma, inaweweseka. Chukua maombi ya dharura ya kufunga na kuomba. Sio mpaka pastor aje akwambie. Na kufundisha ili ukue kiroho, ili uwe mtu mzima kwa imani, ili Mungu ajue nina mtu wangu ambaye sasa anajua haki yangu na uaminifu. Maana anayeona roho yake inahangaika ni nani? Si ni wewe? Chukua hatua. Unapochukua hatua, elewa huo ni mshindo wa vita. Anza kufanya vita huku ukimkaribisha Roho Mtakatifu akuongoze. Nakwambia kama ni kazini, nenda. Kama watu ni wagonjwa wanapewa sick sheet, wanapewa ID. Na wewe si uende, Mungu akupe hekima. Mwambie jamani, hakika mimi naumwa, nataka kufa. Kwani ni uongo? Si roho inataka kutoka? Sasa tunashindana na mauti. Sasa ni kweli si kweli? Unaogopa nini? Mwambie tena naumwa, roho inataka kutoka. Ugonjwa gani? Labda pressure. Hii naelewa. Wewe nipe nafasi. Wewe nipe ruhusa. Mpaka kesho jioni wewe nipe ruhusa. Ukienda kukaa, kaa huko. Uzuri wa watu wengi wana nyumba za kisasa, wanaita huko sijui self ka container.
Kana choo huko huko na marashi huko huko. Sio zamani sisi tunaenda kilomita 2 chooni. Wewe ni kila kitu hapa. Hiyo naye ni neema ya Mungu. Kaa huko. Unakuta mtu anavita namna hii na maadui anamtafuta, alafu yeye hakai kwa Mungu. Anataka tu awe sopu sopu. Sopu sopu. Sopu sopu si baadaye. Ngoja nikufundishe kishamba lakini yenye kiroho nguvu sana. Nakufundisha kishamba, unaniona mshamba, lakini nataka nikuambie mimi ni baba yako wa kiroho. Sikiliza, mambo yametuama, mambo ni magumu, unaona mauti, eti wanaenda kuoga sopu sopu. Hujajua. Hujajua. Daudi alipopatwa na mkasa, anajua sasa nimekosea mbele za Mungu. Akaua mume wa mtu kwa hila vitani. Akachukua mke wa mtu kwa hila. Mungu akaja akamjia kwa njia ya nabii. Akamwambia, wewe umeondoa uhai wa mtu, nilikutegemea kama mfalme unayeamua kwenye haki, sasa na wewe sitakutaka na familia yako. Akaona hapa nimekwisha. Jamaa likaanguka kwenye maombi. Hakuhesabu siku mbili tatu, analia mpaka sijui wiki, sijui wiki mbili. Anaamshwa ase, njoo hata ule. Anambia ninakula na raha gani? Yule mtoto bado anaishi. Anambia basi niacheni, linalala hapa. Anapoamshwa, Daudi siku ya tatu. Amka basi upate hata maji ya kuoga ule unawe. Yule mtoto bado anaishi. Niacheni. Lijamaa likaomba mpaka mtoto akafa. Aliposikia amekufa likajikunguta, akasema niwekeni na maji nikaoge. Kwa nini? Mungu aliangalia hiyo ndio dhambi iliyosimama. Mtoto huyo ilikuwa matunda ya dhambi iliyosababisha umuue baba yake vitani, alafu uje umuue mwanamke, alafu mfanye kwa kama kahaba, alafu mpaka ukatoa na uzao. Mungu anambia ninapotazama hii ni dhambi na wewe hutapona. Jamaa asema hapa potelea mbali kuliko na mimi nikuona dhambi naanguka huko. Kibinadamu ni mambo magumu kuelezea. Sasa na mimi nataka nikwambie, nilitumaga suti Nairobi. Nikaletewa suti. Shetani alinitafuta. Mungu akaniambia nitakufundisha na jicho langu likikutazama. Sikuelewa maana yake. Najua unaweza kufikiri labda ni mkate na siagi. Na mimi nikafikiri mpaka nakutana na rafiki zangu wachungaji, ambia si Mungu ameniambia atanifundisha. Wakaanza kunionea wivu. Mimi nifikiri labda ni Blue Band tu. Oh, mwana ananiambia sasa nifika sana kufundisha. Na napokufundisha ni mimi Mungu nakufundisha. Nikafikiri ni Blue Band. Nikawatishia na wengine, maana na mimi nilikuwa bado niko mwilini. Ghafla likatengenezwa jaribu baya sana. Wanafikiri Mungu asingeweza kunilinda? Asingeweza kuniambia usivae hiyo suti, usitume hiyo suti. Nimetuma kwa pesa zangu kwa wafanyabiashara. Na yule mtu tunamwamini, ni mtu mwaminifu. Lakini ulimwengu wa roho kamkamata. Akaenda akachukua suti pale Nairobi. Mahali wa Somali wanauza sana pale. Wakati Tanzania suti inauzwa 200,000 kipindi hiyo na nusu, kule wananunua kwa 40,000 thamani ya pesa ya Tanzania, ama 50,000, 55. Kwa unaweza kwa Tanzania unanunua suti kipindi hicho 250,000, kule unanunua suti tatu kwa suti moja Tanzania. Kwa hiyo waliogundua walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo nikamtumana, nikajua na size, maana niliwahi kununuaga pale. Kwa hiyo shetani akanielewa. Unajua shetani hawezi kujua unachokipanga mpaka kitoke. Kinapotoka ndio anaelewa. Ngoja nikufundishe vizuri. Shetani kujua Adamu na Eva wameambiwa nini na Mungu mpaka, maana Mungu ni roho, anaongea ndani ya roho ya mtu. Ni sawa eh? Haongei kwenye masikio kama mimi na wewe. Kwa hiyo shetani kampiga chenga. Kwa hiyo mpaka alipomfuatilia Eva, kamwambia eti Mungu amesemaje? Kama umejua amesema, si umesikia? Kama hujasikia unanifuatilia ni chombea. Lakini akamfuata akamwambia Mungu amesema. Aliposikia Mungu alichosema, yeye akabadilisha. Ni sawa si sawa? Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho najisi. Nilipopiga simu Wakati yuko na manga sema, "Pastor, ulisema ni saizi gani baba nisije nikakosea?" Nikamwambia ni saizi ya 52, suti ya saizi ya 52. Akasema, "Asante, maana ilikuwa naona kama ni